Bwana, mambo vipi? I go by the name Bubo the Bar Presenter in town. Be unique, be official, that's it like nobody's business. Bwana, karibu kwenye Buborang TV Trends, na leo tumetembelea gym moja ambayo inaitwa Adrenaline Fitness hapa. Tumekuja kuonana na moja ya matrainer ambao ni maarufu sana, ambaye ana train wasanii wengi ikiwemo Jux, na issue nzima ambayo imetuleta leo ni kuongelea kitu ambacho kilitrendi mitandaoni kuhusu Calisah kumposti Jux na kudai kwamba Jux huwa anajiedit. Sasa tutapiga story na Uchebe Trainer kutuelezea hii situation imekaaje na yeye anaionaje. Uchebe, mambo vipi mzee?
Shwari sana kaka, niambie mzee.
Safi, harakati zinasemaje mzee wangu?
Tunamshukuru Mungu.
Naona jasho zinamwagika, kazi kazi kama kawaida.
Mzee, kama mnavyoona mmenistukiza, nilikuwa nafanya mazoezi. Nilikuwa na ndugu zangu, mna kitu kizuri sana cha kuniambia leo.
Sana, tuna kitu kizuri kweli. Kuna siku ni wiki kama 2-3 zilizopita tuliona Calisah ambaye ni modo aliposti na kudai kwamba Jux huwa anajiedit kutokana na body lake na akajaribu kutuonyesha pale Instagram, unaona? Lakini tunajua wewe ni ndo trainer wa Jux. Hichi kitu sijui kwanza kama ulikutana nacho mitandaoni.
Mzee, Instagram, mitandao, Twitter, kila kitu, WhatsApp, Facebook, ni mitandao ina nguvu sana. Kwa hiyo lazima hivyo vitu ukutane navyo.
Yeah, baada ya kukutana na situation hiyo ambayo Calisah alifanya, wewe uliichukuliaje na ukaonaje kwa uzito hili swala lilikuwaje mzee wangu?
Mzee, kwa kitu ni kitu sio kizito, ni kitu cha kawaida kwa sababu ni sio kweli. Anachokiongea mjomba na edit picha ni kitu cha uongo sana mzee.
Ni kwa nini unasema si kweli? Manake sasa hivi mitandaoni kule watu wengi wanasema kweli Jux anajiedit na nini na nini. Wewe unaweza ukatuprove aje kwamba sio kweli?
Yaani kama mnavyoona watu wanasema sisi tuna edit picha. Kwanza wanampa sana lawama mwanangu Mingo. Kwa sababu hata hiyo kazi ya kuedit picha ni sio kazi ya Jux, ni kazi ya Mingo. Wanamgia photographer lawama, wanamshushia jina lake. Kwanza ni uongo edit picha. Kwa sababu ukiwa una edit picha, video una edit vipi? Isitoshe video ya juzi muona ya Rayvanny na Jux. Ukiangalia video hata ukimwangalia kavaa vesti, shoulder, chest, mkono, mwili unaonekana ni mkubwa, kakata. Sasa utasemaje mtu anaedit picha kweli? Inakuja kweli jamani kwa kitu?
Kweli. Tunajua kabisa ulishawahi kufanya kazi na Calisah, lakini at the same time ulishawahi kufanya kazi na Jux. Wote hawa ni watu ambao wewe umewatrain. Unavyoona wanavutana, hii situation wewe unaionaje mzee wangu?
Kwa kweli sasa hivi Jux kakata sana. Kwa jamaa usikuta anaona wivu. Sababu mzee kakata, shoulder zimetoka, bega, chest. Sasa akiangalia afu akiangalia akiona mjomba kapendeza. Ni kitu lazima hata binadamu sisi tuna wivu. Lazima muone mwenzako tamaa jinsi alivyo.
Sasa hivi wewe na Calisah hamfanyi kazi, si ndio?
Of course siwezi kufanya naye kazi kwa sababu mimi tajiri yangu ni Jux, personal trainer, ndo trainer wake.
Wewe ni trainer wa Jux peke yake au una train pia na wasanii wengine?
Na train na wengine wakitaka yoyote mimi namtrain, lakini nakuwa akija tu akifuata kanuni zangu, sheria zangu, naweza nikamtrain.
Bana, asante sana kwa wewe ambao umefuatilia kipindi chetu cha Buborang TV Trending. Leo tulikuwa tunapiga story na Uchebe Trainer, tutaka ku clear the air kuhusiana na issue ambayo ilitokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Jux pamoja na Calisah kudisiana kutokana na mambo ya picha na nini na vitu kama hivyo. Tulikuwa na Uchebe Trainer, ameielezea kwa ufanisi zaidi, na wewe kama umemsikiliza na hisi utakuwa umeelewa. Tufuate Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Buborang TV. Peace out.